Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Vile tunajua Rais wa Kenya William Ruto yuko katika taifa lile la Marekani kwa mkutano wa UNGA, ukipenda Umoja wa Mataifa, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kule New York, Marekani. Lakini sasa Ruto amezungumza kama rais wa taifa la Kenya na ameweza kutoa msomo kwa sababu anawakilisha Afrika nzima na ameheshimiwa kwa yale ambayo amezungumza katika taifa la Marekani. Lakini anapoendelea na mkutano ule ameaibishwa akiwa Marekani. Nani amemwaibisha? Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Anglican Archbishop Ole Sapit calls out Ruto's government over corruption and unemployment. Yaani askofu wa kanisa la Kianglikana ameweza kukosoa serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na madai ya ufisadi na ukosefu wa ajira. Gazeti hili likaendelea kusema ya kwamba the Archbishop of the Anglican Church of Kenya, Jackson Ole Sapit, has criticized President William Ruto's administration, accusing it of deep-rooted corruption. Ruto yuko katika taifa lile la Marekani, lakini sasa ameaibishwa kupitia askofu wa kanisa la Kianglikana kwa kusema ya kwamba serikali yako kuna wafisadi wako pale, hakuna ajira. Ametoa msomo akiwa katika taifa lile la Marekani. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnazama hikana mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kuomba tu ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki na kunifikisha umbali ambao tumefika kama kikundi cha Omokenya TV. Barikiwa, huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini kwa kitufe ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza, sambazia wengine kwa mtandao wa WhatsApp na Facebook ili waweze kujua yale ambayo tunazungumzia katika platform yetu ya Omokenya TV. Sasa Ole Sapit ameamua kumwaibisha Ruto akiwa katika taifa lile la Marekani kwa kusema ya kwamba serikali yako kuna ufisadi, serikali yako kuna ukosefu wa ajira. Swali tunajiuliza, kwa nini Ole Sapit anaomba ya kwamba wale ambao ni wafisadi katika serikali ya Rais William Ruto waweze kujiuzulu mara moja? Number one, the government of Kenya has delayed taking action against corrupt leaders. Unajua, kwa majuma kadhaa yaliyopita tuliweza kumwona Rais William Ruto akitangaza yeye mwenyewe hadharani na kudai kwamba katika kamati mbalimbali katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, wale ambao wanakaa katika kamati zile huwa wanadai hongo ili kuandika ripoti nzuri kuhusiana na uongozi wa magavana, uongozi wa mawaziri na uongozi wa executive ili kuleta picha nzuri. Na akatoa vitisho akasema ya kwamba chini ya uongozi wake lazima watatiwa mbaroni. Kufikia sasa Hakuna lolote ambalo limefanyika, jambo ambalo limeweza kusababisha askofu wa Kianglikana Ole Sapit kunguruma. Tusikize vile Ruto yeye mwenyewe akiwa katika taifa la Kenya kabla aende Marekani, vile aliweza kusema ya kwamba watatiwa mbaroni.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Kufikia sasa hatujaona yeyote akitiwa mbaroni, jambo ambalo sasa Ole Sapit ameweza kuzungumzia na kusema ya kwamba yeyote ambaye anadaiwa kuwa mfisadi katika serikali ya Rais William Ruto lazima aondoke, ajiuzulu mara moja. La sivyo inaonekana ya kwamba hakuna uwazi. Na wakati Ruto yeye mwenyewe aliweza kutoa amri hii ama kutangaza, niliona baadhi ya wabunge katika bunge la kitaifa wakikasirika, wakawa na makasiriko hapa na pale na kutoa msomo kwa kile ambacho Ruto aliweza kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika mabunge haya mawili. Na hata Ruto yeye mwenyewe aliweza kuwaonya hata magavana wanatoa wapi mamilioni ya kutoa hongo ili ripoti nzuri kuandikwa. Kumaanisha hizo hela ni za Wakenya, hizo hela ni za mlipa ushuru. Jambo hili la ufisadi tumeshuhudia baadhi ya wabunge ama baadhi ya viongozi wakidaiwa kuwa ni wafisadi, lakini baada ya kuteuliwa kuchukua nafasi mbalimbali katika serikali, tunaona kesi yao, faili yao ikifungwa na kusemekana ya kwamba hamna kesi. Kumaanisha vita dhidi ya ufisadi kufikishwa mwisho katika taifa la Kenya linastahili kuchukuliwa kwa nguvu ili kuleta picha halisi haswa kwa Wakenya ili kufaidika kwa maendeleo, kwa sababu hela nyingi huwa zinamumunywa kupitia mifuko ya watu fulani, jambo ambalo linasababisha ukosefu wa ajira humu nchini, ukosefu wa maendeleo humu nchini, ukosefu wa ujenzi wa barabara humu nchini, ukosefu wa kutuma hela kwa shule katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ni jambo ambalo linastahili kushughulikiwa kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027 ili tujue ni akina nani ambao ni wafisadi. Kufikia sasa, tume ya kupambana na maadili ya ufisadi humu nchini EACC ndiyo inastahili kushughulika ili kutuletea picha halisi baada ya kufanya forensic investigation to know who are corrupt leaders, ili tujue ni akina nani tukienda uchaguzi ujao tunajua huyu hata tukimchagua anaenda kumumunya hela zetu pasipo ruhusiwa na walipa ushuru. What do you think? Vita dhidi ya ufisadi vinaweza kufaulu katika taifa la Kenya? Vita dhidi ya ufisadi vinaweza kufaulu katika taifa letu la Kenya? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe uweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambazia wengine kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Barikiwa sana, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.